Maana mwanasheria ameijua sheria tangu mwanzo, tangu akiwa mtoto ameyajua, anajua nini kinafuata, lakini bado anamuuliza Yesu, bado anamuuliza jirani yangu ni nani? Yesu akatambua, akaona kitu ya kwamba huyu amepungukiwa na kitu, pamoja na kwamba ameshika mistari yote, hamna lolote. Unaweza ukawa unahubiriwa, unashika unaviacha kwenye madaftari. Unapopewa neno lichukue, weka ndani ya moyo, liapply, litendee kazi. Wanasema imani bila matendo imekufa. Huwezi kuwa na imani pasipo kulitendea kazi neno ulilofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipewa na mchungaji wetu Peter Mitimingi ya kwamba mstari wa mwaka. Nani anaweza kasema leo kwa ujasiri? Mkono. Karibu. Pita mbele. Hatutaki kolongo. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu wa mwaka unatoka katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 19. Nao unasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Makofi na vigelegele. Sasa hili neno mmelitendea kazi? Jamani, mbona anajibu mmoja, kumbe wengine hatujatendea kazi. Hili neno mmelitendea kazi? Mbona mnalia? Mbona mnalia? Sasa miti mingi hayupo, mbona mnahuzunika? Mbona mmechanganyikiwa? Mbona wengine wanakimbia? Alisema nini? Sasa nitatenda neno jipya, nalo litafanyaje? Kuchipuka. Kunatoaga taarifa, unashangaa hivyo vimefumuka, kimechipuka. Anasema mtalijua sasa, mtalijua, si ndio? Jamani, sasa si limetendwa? Ndio neno jipya tu ambalo tulikuwa hatujui, likatokea likachipuka. Wakukimbia wakakimbia, walio na imani strong wakabaki, walio na Yesu wa miti mingi wakabaki, waliomjua Yesu Mnazareti wakabaki. Ndio wewe uliyekalia kiti leo. Ninakupongeza kwa sababu ya kumjua Yesu wa kweli. Na usimjue Yesu wa baba, wala Yesu tu kwa kumwachia tu ya kwamba huyu wa baba, kwa hiyo unamshika Yesu wa baba basi bila kumfuata. Shika, mtendee kazi. Imarika. Yanapotokea hayo yanatuumiza, unalia, unainuka, tunasonga mbele. Maana miti mingi mwenyewe alituambia hii kazi sio yake. Alisema hii ni ya Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa kazi hii yupo, na akasema hata akiondoka kazi ya Mungu haitakufa, itaendelea. Ushukuriwe wewe kulijua hilo neno, ukalishika, ukasema neno lilitoka, neno lilituambia, neno lilituandaa. Anasema sitafanya jambo pasipo kuwajulisha watoto wangu. Siku ya Ijumaa Kuu tunaona kabisa mtu anasema tusimame tumwombee mchungaji Peter Mitimingi ili atakapokwenda mbinguni akatangazwe kama mmoja wa mashujaa. Kwani alijua kama Mitimingi anakufa? Hakujua. Lakini Bwana anaendelea kutupa taarifa, hatukuzijua. Lakini unapokumbuka neno lake unasema asante Yesu kwa sababu ulituandaa. Mwaka mzima tunaliimba hili neno, tangu Januari tunaliimba hili neno, na sasa amekuja kulitenda, na sasa tunaenda kupanda viwango vya juu.
Unaelewa? Malizia kupanda viwango vya juu. Atafanya mito jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mito jangwani tutaithibitisha, itatokea. Lakini mimi na wewe tukisimama, sio kwa kukimbia kimbia. Mwanasheria neno aliliweka kichwani na mdomoni, wewe neno liweke moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba palikuwa na kuhani, palikuwa pia na Mlawi. Kuhani na Mlawi hawa ni watu wa ibada katika dini zao za Kiyahudi. Walikuwa ni watu wa ibada katika dini za Kiyahudi. Wakati wote ni watu wa ibada. Hata kutembea kwao wanatembea kiibada. Hata kusema kwao wanasema kiibada. Walijua Torati, walijua kile wanachokifuata, wakakishika, wakaekti mpaka miili katika miili. Lakini kumbe hawakuwa na jicho la huruma. Maana tunamuona, tumesoma katika habari, tunaambiwa ya kwamba akapita kuhani. Kuhani akapita, akamwona Myahudi mwenzake amepigwa, ameumizwa, anavuja damu. Akapita pembeni, haimuhusu, maana atachafuka, yeye ni kuhani, tena anatembea kiutaratibu. Haleluya. Haleluya. Kuhani akapita Mlawi, naye akasema mimi ni mtu wa Haruni. Akapita kwa pembeni, akaenda mbali. Haleluya. Glory be to God. Glory be to God. Wakati unamwona mtu anavuja damu, jicho la huruma. Tunamwona Msamaria, akaja Msamaria akiwa amepanda punda yake, anapita kwenda mbali. Wakati huo Wasamaria walikuwa hawachangamani na Wayahudi. Wasamaria na Wayahudi walikuwa ni watu ambao hawachangamani kabisa. Tunamwona Msamaria ambaye hakutakiwa hata amsogelee yule mtu. Akamwona, yuko Myahudi ameumizwa, anavuja damu. Jicho la huruma, jicho la huruma likatokea. Akamsogelea, akafika mahali pale, akamwangalia. Jicho la huruma. Bwana Yesu asifiwe. Tulitegemea makuhani, tulitegemea watu wa nyumbani mwa Bwana ndio watakuwa mstari wa mbele kuyafanya hayo, lakini hakuna. Wana wa Mungu, kile tunachokisema na kukifundisha tukiishi, ili watu wengine waweze kupona. Makuhani wanafundisha, mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, alafu wanapita pembeni. Mpende jirani yako kama nafsi yako, alafu wanapita pembeni. Wanafundisha, jamani tupendane sisi kwa sisi, alafu wanapita pembeni. Wanataka watu wengine wa nje ndio wakafanye. Msiwe hivyo wana WCC. Msiwe hivyo watoto wa Mungu. Kama neno linavyotuagiza, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hivi wewe nikuulize, unaweza ukaichukia nafsi yako? Uniambie, ukiwa mgonjwa utakataa kuipeleka nafsi yako hospitali? Mara moja unatafuta tena na Panado. Naomba Panado. Naomba Panado. Kwa sababu nini? Unaona unaumia. Kwa hiyo vile unavyoumia na mwenzio anaumia. Jicho la huruma. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la huruma. Yako mambo ambayo huyu Msamaria aliyafanya. Naomba kwa wale wanaoandika tuende kwenye kifungu hicho. Lakini kabla ya hapo nataka niwaambie kwa nini Yesu aliuleta huu mfano. Yesu aliuleta huu mfano Kwa ajili ya kuondoa tofauti kati za Wayahudi na Wasamaria. Maana kulikuwa kuna matabaka makubwa. Kwa hiyo jamani, tuondoe matabaka. Yesu amekuja kwetu, neno limekuja kwetu, tuondoe matabaka. Tusiwe ni watu wa kusema tu hivi afu tunaangalia jamani, naye yule ananuka. Kama ananuka, kesho kamletee dawa ya mswaki na mswaki asugue meno. Haleluya. Watu wanasema muone nguo zake kila siku nguo hiyo hiyo. Sasa unataka akaibe? Mletee moja basi uone kesho abadilishe. Waliwahi nisema eti, wakaniambia yani mke wa miti mingi. Hapo enzi hizo tunaanza maisha. Mke wa miti mingi kila siku nguo ile ile. Yani tukija kwenye nani nguo ile ile, kwenye sherehe nguo ile ile. Yani hajui kuvaa. Ameoa mwanamke mwenyewe hajui hata kuvaa. Nikawashangaa. Sisemi mengi. Nyenyewe mnaona, si ndio? Nimewashangaa eti mimi sijui kuvaa. We, nani kasema? Wewe sikuwa navyo. Waliacha kutafuta moja wanigaie, eti wananisema. Tuondoe matabaka. Usipende kuongea na tajiri au mwenye nazo tu ukamtelekeza ambaye hana. Ongea na kila mmoja, cheka na kila mmoja. Cheka na aliyesoma, cheka na asiyesoma. Wote hao ni mwili mmoja kwa Kristo, katika Kristo. Ni watoto wa baba mmoja. Amen.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.